Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, siku njema ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020, mpenzi mtazamaji 2020 hii hapa njema kabisa, kumekucha salama mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti mpenzi mtazamaji. Kuna shabiki mmoja hapa mpenzi mtazamaji wetu mzuri kabisa, nimekusoma vizuri na nitafanyia kazi swala lako. Basi mimi ngoja nianze kuwapasha magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji. Tunaanza na gazeti la Mwana Sport, wanakuambia ripoti maalum. Anakuambia kumbe tatizo la waamuzi ni hapa bwana, wafichua kila kitu, Muto na Karia. Anakuambia wakili tatizo ni zito. Anakuambia Kagere kabakiza mbili tu. Anakuambia Molinga wakipe nao watibua. Pia anakuambia mchongo mpya wa Mwanaspoti ni noma. Premier League leo Ijumaa ni Simba pamoja na JKT Tanzania saa 1 usiku uwanja wa Taifa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Guardiola akili kuimisi Baka piga bei. Anakuambia Ozil Aubameyang wote wanauzwa Arsenal. Mpenzi mtazamaji, magazeti ya michezo hayo yanatetema kistahili ya hapo Mwanaspoti huyu hapa. Twende katika magazeti ya Hard News. Hard News tunakutana na gazeti la Habari Leo, wanakuambia Majaliwa acharuka bili kubwa za maji. Anakuambia Membe ahojiwa saa 5 aseme roho kwatu. JPM akerwa na wapelelezi wa kesi. Anakuambia uwekezaji wa biashara wajibu wa mahakama. Anakuambia na wadau kuweka mazingira ya wenzetu ya uwekezaji. Hilo ni bango hilo ambalo lilikuwa katika mkutano huu hapo wa siku ya mahakama. Anakuambia Kabudi atoa msimamo haki za binadamu. Anakuambia Tanzania inaheshimu haki za binadamu, uhuru na wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari kama ilivyo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Benki ya Dunia Tanzania sasa mambo safi. Anakuambia TFF yafungia mwamuzi miaka 3. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Habari Leo anakuambia ligi kuu inahitaji kujituma. Mayanga anakuambia Simba ina kazi ya JKT Tanzania leo. TFF yafungia mwamuzi msaidizi miaka 3. Wanakuambia waamuzi wanapoteza ubora wa ligi. Umeona. Tena katika gazeti la Nipashe wanasema waziri mkuu amjibu Mbowe kuhusu tume huru ya uchaguzi saa 5:30 za Membe Kikangoni. Asema ulikuwa mjadala mzuri, adai amefurahi kutoa maoni yake kuimarisha chama. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Wanakuambia waajiri waburuzwa mahakamani kisa NSSF. Wanakuambia JPM kumradhi, wanasema JPM awashukia wapelelezi utitiri mahabusu gerezani huko. Simba yaipigia hesabu kali JKT. Katika ukurasa wa nyuma wanasema hapo kwamba Yanga itapata kileleni. Wanasema Simba yaipigia hesabu kali JKT, vinara hao wajipanga kushuka uwanjani kwa tahadhari wakianza mzunguko wa pili wa ligi kuu bara. Gazeti la Tanzania wanasema Membe pasua kichwa, aujua kwa saa 5 kamati ya Mangula aeleza furaha yake na jinsi alivyoshauri CCM, asema akishiba ataendelea kutoa mengine ya moyoni. Anakuambia kesi za kuhujumu uchumi za tawala wiki ya sheria. Anasema Majaliwa Mbowe wavutana mikutano ya hadhara tume huru ya uchaguzi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Eymael acharuka Yanga Sport Club. Anakuambia Simba kama kawa taifa, Louis Kichuya ndani wakivaa JKT Tanzania. Anakuambia Tishishimbi afunguka mbinu iliyowamaliza Lipuli. Gazeti la Mwananchi wanasema Mbowe ambana Majaliwa mikutano ya hadhara tume huru ya uchaguzi. Anakuambia wanariadha mawaidha ya Ijumaa leo yafahamu mambo haya yanayobatilisha swala.
Haya, anakwambia Membe adokeza hoja walizomhoji afurahia kabisa. Anakwambia Karia aigeukia kamati waamuzi wanao boronga. Pia anakwambia inawezekana mwenye seli Mundu kuvuka miaka 18. Anakwambia JPM awashushia rungu wapelelezi kuchelewesha kesi. Pia wanasema hapa TCRA yaja na kingamuzi cha TV zote. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Karia aigeukia kamati waamuzi wanaoboronga. JKT Tanzania kuwapima Kichuya pamoja na Louise. Gazeti la Uhuru wanasema saa 5 ngumu za Membe kuhojiwa. Tishio la mvua, wanaoishi mabondeni watakiwa kuhama haraka sana, wananchi wawatumbue wabunge. Huyo ni Dr. Bashiru anakwambia ugonjwa wa ajabu unavyomtesa Ana. Anakwambia Rais Dr. JPM Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM ameshatuelekeza namna ya kufanya wapiga kura wamsaidie rais kama vile alivyowashughulikia wale ambao ameona hawajamsaidia. JPM awashukia polisi kuchelewesha upelelezi. Katika ukurasa wa nyuma anasema Diamond Samatta Alikiba wa mkuna Dr. Bashiru. Anakuambia serikali ya charuka. Wanasema CCM ya muita rais wa TFF Ndugai Boys yatangaziwa kipigo. Twende katika gazeti la Tanzania Daima, wanasema fisi azua kizaazaa, Kahama watu wakimbia makazi. Wanakuambia Mahenge yaongoza ugonjwa wa kitaifa, serikali ya kerwa madudu ya waamuzi VPL. Wanasema Membe arusha makombora matatu CCM, hojiwa kwa saa 5 Dodoma, leo ni zamu ya Kinana pamoja na Makamba. Wanasema Mbowe amtesa waziri mkuu bungeni, ambana kuhusu tume huru ya uchaguzi, zuio la vyama vya siasa. Magufuli wanaochelewesha kesi walaaniwe kabisa. Wanakuambia mkakati wa kumzuia Maalim Seif rais Zanzibar wafichuka. Wanasema mbunge Bwege tutaendelea kushtaki nje. Ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima inasema serikali ya kerwa madudu ya waamuzi VPL TFF TPLB kupitia kamati ya saa 72 wajikosha. Wanasema mrithi wa Wambura bodi ligi apatikana. Anakwambia Azam haina wa kumlaumu sare na Tanzania Prison. Mpenzi mtazamaji, haya hapa magazeti nilikuwa nimekuwekea siku hii hapa ya Ijumaa Friday tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Kama leo ndo unajiunga na channel hii, nikukaribishe na usiache kubonyeza neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Hilo neno la muhimu sana, libonyeze, na kuna alama kengele pale pia na yenyewe ibonyeze. Hiyo alama kengele itakuwa na kushtua wewe pale itakuwa tumeshatumbukiza magazeti haya, basi itakuwa nakwambia kabisa Mkatavi sasa hivi yuko hewani na magazeti haya hapo yatakuwa yameshakaa safi kabisa kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Na magazeti mengi leo karibia yote ni kuhusu ishu ya huyu aliyekuwa waziri wa mambo ya nje kipindi cha JK, Bwana Membe, wanakuambia ahojiwa, na Membe mwenyewe amefurahia kupata mahojiano haya hapo kwa sababu anakuambia ni ya kujenga chama, Chama cha Mapinduzi chapo. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia kesi hizo za kuhujumu uchumi za tawala wiki ya sheria. Kama ulipitwa na hotuba hiyo ambayo Rais JPM ameongea kwa uchungu sana kuhusu mahabusu, watu wanakaa katika mahabusu na inasemekana kutokana na wajibu mwenyewe alikuwa anasema pale rais kwamba inasemekana mahabusu ni wengi sana kuliko wafungwa watu waliohukumiwa magerezani. Hiyo rais kaielezea vizuri sana kwamba wale wanaopeleleza kesi, upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea, yaani kibidi walaaniwe kwa sababu wanawatesa watu ambao wapo magerezani. Kama ulipitwa na hotuba nzuri sana kama hii hapo, basi mimi Na kuwekea hapa umsikilize vizuri Rais JPM alipokuwa akielezea katika makala ya habari. Picha unamuona hapo alipokuwa akitoa sera hii hapo kwa mahakimu, kwa jaji mkuu, hasa wapelelezi, kama hapo na katika Habari Leo wanavyokuambia kwamba JPM akerwa na wapelelezi wa kesi. Wanakera sana kwa sababu mtu unakuta na kesi ambayo inatakiwa iishe hata kesho, lakini kwa jinsi mpelelezi anavyoipeleka basi unashangaa unakata miaka 2 upelelezi bado unaendelea. Hiyo rais ameikataa na ameipinga sana. Basi mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema na tukutane kesho kama kawa.